Mhm.
Jana.
Eh?
Jana nimetoka kupima
Unapima nini?
mimba.
Sawa, kupima mimba ni wewe ulienda kupima mimba. Ehe, sina shida na hilo. Mtu umetoka nyumbani umeamua mwenyewe ni maisha yako, mimi nakuaje? Naingilia wapi? Hamna shida.
Na mimba yako.
Una mimba yangu? Wewe una mimba yangu? Ah, wewe una mimba yangu?
Eh, na mimba.
Hiyo mimba ni ya lini? Tulifanya lini na saa ngapi? Mimi kuwa na mimba sio shida, kuwa na mtoto sio shida. Mimi siwezi kukataa mimba, ila ni lini? Ngoja, Jumatano. Jumatano, niletee document.
Sawa.
Leta document nione hiyo mimba ni ya lini, maana ni mambo ni mengi wewe. Leta document, leta na miwani yangu.
Nimeleta baba.
Umesema mimba, wewe jina lako linaanzia na ngapi? Record zote ninazo.
Kama hujui kama mimi ni Christina au?
Christina, record zote za mapenzi Fausta, Betnata, Kadada. Christina, yes, Christina. Niliandika document zote na ukasaini hapa. Ndio eh? Ulisaini hapa. Christina sawa ndio. Ulisema ni kabila gani siku ile wakati tunafanya? Ulisema ni kabila gani wakati tunafanya?
Mzee Shayo, kwani hujui kama mimi ni Mluguru? Si nilikwambia jamani.
Mluguru sawa, kweli tulifanya na Mluguru. Umri
Miaka 28.
28 sawa. Haya, namba yako ya NIDA?
Kwani si uliandika hapo?
Ah, uliniletea namba ya NIDA, ulisema nani vitambulisho havijatoka. Kwa hiyo tukafanya ukasema utaleta namba. Haya. Haya, anwani ya makazi, anwani ya makazi.
Sasa subiri kwanza. Sasa mambo yote yanahusiana nini na swala la mimba?
Ah, lazima nilitiki kila dokumenti nafanya na mtu naandika dokumenti pale anatokea wapi, ni mpare, ni mrefu, ni mfupi. Haya, wakati tunafanya nilikwambia uje na affidavit mbili na kopi mbili za mtendaji, ulikuja nazo? Ni sign hapa. Na ulisaini hapa, nijue mimba ni ya kwangu au ni ya nani? Eh? Ni mambo ya anwani, ni mimba ni ya nani ya nani?
Mimba ni ya kwako.
Lakini sasa hapa hujasaini. Haujasaini. Haujasaini affidavit ya mzazi hujaleta. Hujaleta, hamna vithibitisho vyovyote.
Kwa hiyo shida ni nini? Ya affidavit si affidavit ya mzazi au nini?
Shida ni kwamba rudi nenda kwa mwenyekiti huko mwambie pambana, tafuta affidavit utaniambia mtoto ni wa kwangu au sio wa kwangu. Lazima tu tunasaini. Na kwenye hiyo sex tuliofanya uliosema tumefanya ukapata mimba, ilikuwa ni safe au ilikuwa ni very safe?
Ah bana.
Nenda apelekeshwa mimi naonesha kabisa hapa hatujafanya, sijafanya na mtu yoyote, mimi bado sijawahi kufanya na mtu yoyote. Nafanya ya mimba na mimba. Hata mimi naweza nikawa nayo.
Mhm.